Mafunzo ya pamoja kwa wadau wote ambao tunadhani wanaweza kuhusika kwenye uhifadhi hasa wa zile rasilimali za kimazingira ambazo tumebarikiwa nazo. Kwa hiyo ni mkutano ambao unakwenda kutoa mafunzo kwa taasisi tofauti tofauti kama ambavyo tumeona polisi, watakiwa wawepo uhamiaji, iwepo mahakama, kwa sababu ni makosa ambayo kwa kitaalamu wanaita organized crime, makosa ya kimakundi. Ni yale makosa ambayo watu wanapanga kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yanakwenda kuonesha namna gani tunaweza kuyafuatilia haya makosa kwenye uchunguzi wake, lakini kuyafikisha mwisho ambapo ni mahakamani. Tumeshuhudia baadhi ya wakati nyara mbalimbali zinapitishwa Zanzibar kwa ajili ya kupelekwa sehemu nyingine, lakini zikachukuliwa Zanzibar kwa ajili ya kupelekwa sehemu nyingine. Utakatishaji wa fedha haramu ambao ni jambo kubwa, usafirishaji haramu wa binadamu, yote ni makosa ambayo ni serious organized crime, ni makosa ya makubwa. Sijui serious inakuwaje, lakini sensitive ambayo yanatakiwa yachukuliwe kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo mafunzo haya yatakwenda kutoa uelewa na taaluma namna gani ya kukabiliana na makosa haya kama yakitokea.
Robert Clemens Mande ni mtaalamu mshauri wa masuala ya mazingira. Kwa hiyo hapa Zanzibar ilionekana kwamba mwaka 2024 Katibu Mkuu Kiongozi alitoa maelekezo kwamba taasisi zetu zinafanya kazi lakini hazifanyi kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo inaonekana tatizo ya uhalifu wa mazingira, wanatumia hiyo nafasi kufanya uhalifu kwa sababu taasisi hazishirikiani. Watu wa misitu wanafanya kazi kivyao, watu wa mazingira wanafanya kazi kivyao, watu wa uvuvi wanafanya kazi kivyao. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tatizo kubwa ni kutoshirikiana. Kwa hiyo kazi yangu mimi niliyopewa ni kushauri namna gani sasa ushirikiano huo uweze kutengenezwa. Kwa tulichofanya hadi sasa kwa kupitia uratibu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ni kutengeneza mkakati wa Zanzibar wa miaka 10 ambao utaenda kuangalia namna ya kutatua changamoto za kutoshirikiana, kwa sababu sheria za Zanzibar ziko nzuri. Utafiti tuliofanya umeonyesha kwamba sheria ni nzuri kwa 92%. Yaani kwa 92% mifumo yetu ya sheria, miundo iko vizuri, lakini kwa utekelezaji ni 38%. Kwa hizo sheria zinasimamiwa na kutekelezwa kwa 38%. Kwa hiyo utaona 92 na 38 tofauti yake ni 54. Sasa hiyo 54% ambazo inaonekana hatufanyi vizuri ndio wahalifu wanatumia kufanya uhalifu.
Kwa jina naitwa Salum Bakari Asedi, ni afisa misitu, pia ni natokea katika kitengo cha surveillance, ambacho kitengo hichi kinahusika na mambo ya ufuatiliaji wa rasilimali za misitu. Tupo katika mafunzo ambayo yanahusisha taasisi mbalimbali katika ishu nzima ya kupambana na uhalifu wa kimazingira. Uhalifu wa kimazingira ambao unapangwa. Unajua kwamba uhalifu wenyewe wa kimazingira ambao unapangwa, maana yake watu wanakuwa wana knowledge, wana taarifa zote. Uhalifu huo unaweza ukapelekea kwamba mtu anajua kila kitu. Kwa sasa tumejipanga kama kitengo cha ufuatiliaji wa rasilimali za misitu kuweza kutoa elimu kwa wafanyakazi pamoja na wanajamii katika swala zima la kufuatilia rasilimali ambazo zipo. Mfano maeneo ya misitu, tunajua kwamba katika maeneo ya misitu kuna uhalifu mkubwa ambao unafanyika. Kwa hiyo tukishirikiana na maafisa wa misitu, walinzi wa misitu, pia kwa kutumia teknolojia za drone, GIS na Earth Rangers ambazo zinapatikana katika idara ya misitu, tumelenga kutoa elimu juu ya ufuatiliaji ili kuweza kutambua na kuelewa uhalifu ambao unatokea katika maeneo yetu ya misitu.